Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumamosi katika juma la saba la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 aya ya 16 hadi 20, tena 30 hadi 31. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 21 aya ya 20 hadi 25. Wapendwa, ni baada tu ya Petro kukabidhiwa jukumu la kulilinda na kuwalisha kondoo wa Bwana. Ila Petro anafahamu kuwa kunaye mwanafunzi aliyependwa sana na Bwana. Petro analiangalia jukumu alilopewa kubwa kubwa kiasi cha kumfaa yule mwanafunzi, yani Yohane, kwani alipendwa sana na Yesu. Wote wangetegemea kuwa Yohane ndiye angekuwa mrithi wa Yesu. Na ndiyo maana anauliza, Bwana, na kwa huyu itakuwaje? Ni kama kuuliza, na huyu utampa nini? Lakini kumbe mawazo ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Kristo ana mpango mwingine na Yohane. Kama mwanafunzi aliyekuwa karibu sana na Yesu, Yohane alimfahamu sana Yesu toka moyoni. Ndiyo maana anakabidhiwa jukumu la kuyashuhudia mambo yote, kuyaandika, na hayo yote atakayoyaandika yatakuwa ni ya kweli. Ndiyo maana anakuwa mwanafunzi wa mwisho kabisa kufa katika uzee wake. Leo tunajivunia maandiko matano katika Agano Jipya ambayo ametuachia yeye. Kristu ana mpango na kila mmoja wetu. Hatuwezi kumfuata sote kwa namna moja, bali kwa namna tofauti zinazomshuhudia yeye kwa kweli. Kila mmoja wetu ana talanta na karama tofauti zinazomzungumzia Kristu kwa kweli. Huu ni mwaliko wa kumshuhudia Kristu na maisha yangu. Ni kwa upeo upi ninaweza kumshuhudia Kristu kwa dunia nzima? Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.